Karibuni darasani. Leo tutafundisha jinsi gani ya kustyle nywele ya uzi kama hii ambayo unaiona. Subscribe channel yetu upate kujifunza mambo mengi mazuri. Jambo la kwanza, utakata tu nywele yako, utachukua uzi wako na kuanza kusuka kama hivi ambavyo unaona. Ili kuunganisha nywele hii, unaweza ukaunganisha kuja upande wa pembeni au kuelekea nyuma kama mstari.
Kwa hiyo kama unataka iwe mstari wa kawaida, utastyle kuelekea upande wa nyuma. Lakini kama unataka iwe zigzaga, ina maana utastyle kwa kushusha upande wa chini. Leo nitakuonyesha kuelekea upande wa nyuma. Wakati mwingine nitakuonyesha jinsi itakavyokuwa zigzaga. Kuelekea upande wa nyuma, ina maana unavyosuka kibutu cha kwanza, unasuka na kibutu kingine, unakuwa unaziunganisha tu nywele yako. Ni rahisi sana sana. Kwa sababu tumekuwa tukisuka nywele za uzi, tukisuka utumbo, lakini hatujaonyesha jinsi gani ya kustyle. Kuna mtu mwingine nilipost juzi akaniuliza jinsi ya kuweka, I think ilikuwa ni zigzaga, nyingine ilikuwa ni mistari. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikashare na ninyi. Sawa, tayari umeshajua kusuka utumbo, basi lazima ufahamu jinsi gani ya kustyle upande wa mbele. Yes, lakini ambaye nikwambie kwamba nywele nzuri ya uzi inahitaji style nzuri ya nywele. Ukiwa na uwezo wa kustyle vizuri kama hivi ambavyo unaona, utapata au utaweza kumsuka mtu yeyote. Lakini upande wa nyuma ni utumbo tu kawaida kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza jinsi ya kusuka nywele ya uzi. Kwa hiyo sioni haja ya kurudia kufundisha nywele ya uzi kwa sababu tayari tumeshafundisha kwa video nyingi sana, mpaka imefikia hatua sasa hivi siposti tena nywele ya uzi. Yes. Yeah. Kwa hiyo baada hapo nitaendelea kuonyesha upande mwingine jinsi ya kustyle. Kwa mbele tutastyle kama hivyo ambavyo nimekuelekeza. Upande wa nyuma tutastyle kwa hivi, na vile vile kwa mengi mazuri zaidi hakikisha unatembelea page yetu Instagram, ambapo Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist. Lakini pia naomba nikwambie kwamba usiondoke bila kusubscribe channel hii. Hii ni channel sahihi kwako, utajifunza mambo mengi mazuri zaidi ya hapo. Yaani hayo uliojifunza, that is just a picture tu. Yeah, kwa hiyo yapo mengi mazuri zaidi yanakuja. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, endelea kuangalia video zetu. Kwa baada hapo tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa muonekano wa mwisho kwa siku ya leo. Huo ni upande karibia upande mzima ambao tayari tumekwisha kustyle. Kwa baada ya kustyle nyuma tutaweka tu utumbo kawaida, kisha huo ndo muonekano wetu wa mwisho. Niseme asante na kwaherini.